Ilo dada tobo, tobo la moyo tobo, tobo la moyo tobo, maumivu ya moyo tobo, tobo ilo kwenye moyo, maumivu ya moyo tobo, tobo ilo we dada tobo. Mapenzi yanatesa, mapenzi yananyanyasa, mapenzi yanatesa.
Vipi dadangu, mbona umesimama hapa? Dada. Vipi? Kuna tatizo? Hebu jitahidi basi usichoke. Twende tukapambane saa hizi. Unajua pale hospitali mgonjwa akikaa muda mrefu na bili inaongezeka. Unajua hilo eh? Kwa hiyo tupambane ili tupate hiyo pesa twende tukawatoe pale wadogo zako, sawa?
Ni sawa kakaangu, nakuelewa unachokisema, lakini najua fika kwamba umejitolea kutusaidia sisi, ila naona kama nimekubebesha mzigo mzito sana ambao hata wewe mwenyewe huwezi kuubeba. Naona kama nakusababishia matatizo.
Dadangu, matatizo gani ambayo unahisi wewe unanisababishia mimi? Kukusaidia wewe? Wala hakuna tatizo lolote ambalo naweza nikakusababishia. Au wewe unahisi kuna tatizo gani?
Umekutana na mpenzi wako kakufikiria vibaya juu yangu, mimi pia sijapendezewa. Alafu pia unataka kuuza vitu vyako vya ndani, hiyo pia naona kwangu haiko sawa. Kwa nini usiniachie hilo jambo nikapambana nalo mimi mwenyewe?
Dadangu, hebu usifikirie hilo jambo, sawa eh? Yule mwanamke achana naye kabisa, usimweke katika akili yako. Yaani ni kweli yule mwanamke wangu nilimpenda, nilimjali, nilimthamini, lakini hana adabu. Yule binti kazi yake yeye kufanya biashara ya utupu kwenye mitandao ya kijamii. Hivi kweli mimi naweza kukaa na mwanamke design hiyo? Ukiangalia mimi ni mwigizaji unajua, alafu baadhi ya watu wananiangalia kwa kujifunza kupitia mimi, alafu leo nina mwanamke design ile. Kwa hiyo wewe unadhani mimi jamii itanionaje? Kwa hiyo kuhusu yule achana naye kabisa, usimsikilize wala usijali. Na kuhusu kuuza vitu ni kitu cha kawaida, mtu kinamfaa chake. Mimi sasa hivi siangalii tena vitu, mimi naangalia utu. Sijui unanielewa vizuri dadangu. Kwa hiyo wala usijali, mimi nipo na wewe mwanzo mpaka mwisho, usihofie chochote kile. Twende basi.
Kaka, yule pale aliniibia.
Eh? Kakuibia wewe? Hey!
Vipi babu?
Mbona mna tabia mbaya sana? Wewe umemwibia huyu dada, mrudishie kitu ambacho ulichomuibia.
Ha, nimemuibia? Wewe unanijua mimi? Nimekuibia? Mbona sikuelewi? Oa bro, mimi simjui na yeye anijui. Wewe unasema nimemuibia.
Oya, huyu sio chizi, huyu ni mtu ambaye ana akili zake timamu. Amesema wewe umemwibia. Basi amekuibia nini? Oya, mimi najua vizuri michongo yenu, najua. Wewe dogo, wewe una tabia za wizi wizi wewe. Wewe ni mdokozi sana. Sasa kama umemwibia, mrudishie ulichomwibia kabla sijapandisha hasira zangu hapa sasa.
Nisikilize babu. Hivi bro, ukiangalia hii sura unaona nafanania na mwizi? Ha? Au dada anaongeongea tu. Huyo kanifananisha na mimi simjui.
Usije ukawa unamfananisha tukawa tunamdhalilisha mtu hapa. Eh? Kwa hiyo umemfananisha au?
Sasa unaona sasa. Oya bro, baki nayo maana mimi simuelewi.
Acha mila kabisa, moyo unauma, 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 moyo unauma, unauma.
Unaona sasa? Usiwe unafananisha watu dadangu. Hao wengine hao wamepinda ujue. Tunamsimamisha mtu kumwambia swala la wizi, ujue swala gumu sana hilo. Unavyomwambia mtu we mwizi, yani ina maana kwamba tayari ushamhatarishia maisha yake.
Aliniibia kweli.
Sasa kama akakuibia, mbona hujaniambia wakati yuko hapa? Si ungeniambia hapa hapa. Sasa mpaka ameondoka, wewe unamjua saizi tunamkamatia wapi yule? Alikuibia nini na nini?
Aliniibia simu, viatu na hela.
Sawa. Tutajua nampatia wapi.
Maumivu ya moyo tobo, tobo ilo we dada tobo. Mapenzi yanatesa, mapenzi yananyanyasa, mapenzi yanatesa, mapenzi yananyanyasa.
Kiukweli walichonifanyia sio sawa.
Kwani kipepeo, we hao watu hawafahamu? Maana inabidi tukawashtaki.
Siwafahamu.
Kwani walikupeleka wapi? Gesti au geto au walikupeleka hotelini au kwenye yale majumba yasioisha udugu wangu?
Hata mimi sijui ni geto au gesti, ila inaonekana ni sehemu ambayo watu wanaenda kufanya ufuska.
Lakini kipepeo, si utakuwa umekariri sura?
Ndiyo, nimewakariri.
Basi imeisha hiyo, tutadili nao. Ila kwa waliofanya kama vile umepata hasara, sawa mamangu?
Sawa, hakuna shida.
Mimi mwenyewe nina mazito yangu hapa yananiumiza kichwa. Si nikakutana na Mbola na mwanamke mpya. Nimemfanyia timbuli huko barabarani. Lakini mbaya zaidi kinachoniumiza, kanitukana mbele za watu, kanizalisha na niambia mimi ni mpuuzi. Mimi ni mpuuzi. Yaani yule mbwa koko yule. Namhesabia siku zake tu. Nitamfanyia kitu ambacho hatakuja kuamini macho yake. Nitampiga tukio, we mwenyewe hautoamini.
Ana mwanamke mpya? Mbona hawezi kufanya hivyo? Kwa jinsi anavyokupenda, hawezi kufikiria kukufanyia kitu kama hicho.
Ulipokuwa cha wake, sishangai kuona ukimtetea. Ila mimi ndo ninayekuaminisha. Nimekutana naye barabarani akiwa na kimwanamke, afu mbaya zaidi hicho kijana mke kipo peku. Sijui kakiokotea wapi. Afu bado anajiita msanii. Msanii mwenye uchwala, uchwala, umaskini, yani ni njaa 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 na yeye. Afu hata ajionee huruma yani.
Sawa, ila usiweze kumfanyia kitu kibaya, maana hata wewe mwenyewe hajawahi kufanyia kitu kibaya.
Labda sio kachumbali mimi. Na ajua majina yake yote, waganga aliojaa wote. Labda niendelee kupata matapeli.
Ilo dada tobo, tobo la moyo tobo, tobo la moyo tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo ilo ilo dada.
Ndugu yangu, dawa zinaisha.
Halo?
Hello.
Samani, naongea na Mbwela?
Naongea na nani?
Naitwa Mena.
Ehe, shida yako?
Nimekutafuta kwa sababu mimi ni shabiki yako mkubwa sana. Na pia natamani niwe msanii.
Namba yangu amekupa nani?
Namba yako amenipa rafiki yangu na nimefanya kazi kubwa sana kumuomba. Na nimefanya hivyo ili tu niweze kuongea na wewe. Alafu mimi pia ni shabiki yako, yani nakufuatilia sana. Na nimekutafuta ili niongee na wewe ili unisapoti katika kipaji changu.
Wewe unaishi wapi?
Naishi Dar es Salaam Chanika.
Ah, basi sawa. Nitafute kesho, alafu tuone kama kuna namna ya kuonana mimi na wewe. Tuonane ili tuzungumze vizuri. Kama tutaelewana utaratibu, basi mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Kwa hiyo kesho naweza nikaonana na wewe na nikaongea na wewe?
Ndiyo, inawezekana, wala usijali.
Asante sana na nitafurahi ikiwa hivyo.
Haya, kuwa na siku njema.
Asante.
Nilikuwa nakosa amani kila nikifikiria kuhusu nyinyi wadogo zangu. Karibuni.
Asante sana dada. Na kwa sasa nimejifunza kutokumlaumu mtu, maana nimegundua kuwa maisha yana siri nzito sana.
Anachosema Melissa ni sahihi.
Kaka Mbwela, nashukuru sana kwa hilo ulilotufanyia. Ni wachache sana walio na moyo kama wa kwako. Umejitolea kwa ajili yetu mpaka leo mimi nimetoka hospitali. Yote ni kwa ajili yako. Mimi sina cha kukupa wala cha kukulipa, lakini acha niseme kuwa Mungu akubariki na azidi kukupa moyo kama huo.
Melissa bwana, shukrani zishakuwa nyingi. Kwa kumshukuru Mungu, sio mimi tena. Sisi tumeshakuwa familia tena. Umeelewa? Huenda hichi ambacho nilichokifanya ni jukumu langu. Kwa hiyo wala usijali. Sawa? Jisikieni mko huru, jisikieni mko na mimi kaka yenu. Karibuni ndani tupumzike basi. Karibuni sana dada zangu. Hapa ndo nyumbani kwetu, mimi na wadogo zangu. Hii nyumba ni ya urithi. Kwa hiyo jisikieni mko nyumbani. Wametuachia wazee wenyewe tayari wameshafariki. Pina, afadhali ulivyotokea. Njoo kaa hapa.
Mambo zenu.
Bila shaka sio mgeni na hawa madada ila huenda ukawa ulikuwa hujui majina wao. Huyu dada anaitwa Lanta, bila shaka unamfahamu. Huyu nani anaitwa Melissa? Huyu anaitwa Melissa, yule anaitwa Lanta, yule anaitwa Zamra. Ya, kwa hiyo namshukuru Mungu nimewapambania mpaka hapo alipofikia. Nimepata hiyo hela, tumeenda kuwagomboa leo. Sawa. Lakini hawa madada inabidi tuishi nao hapa kwa kipindi hichi kigumu mpaka pale ambapo watampata kaka yao ambaye ndio mwenyeji wao ambao wamemfuata hapa. Sawa? Kwa sababu tukisema tuwaache hawa, hawana sehemu yoyote ile ya kwenda tena. Kwa hiyo lazima tuishi nao hapa. Ninachokuomba tuishi nao kama ndugu zetu, kwa sababu hatuwezi kujua hawa binadamu na si binadamu. Sawa? Lanta, Zamra na Melissa. Huyu mdogo wangu anaitwa Pina. Yaani sisi tuko watatu. Wa kwanza mimi, wa pili Pina, wa tatu Kijembe ambaye yeye ni mwanafunzi wa boarding sasa hivi. Lakini mara nyingi huwa anakuja kipindi cha likizo. Nafikiria kama mtabahatika huenda mkaja mkamuona. Kwa hiyo karibuni sana, jisikieni mko nyumbani. Sasa Pina, kile chumba cha wageni kile tutawaandalia, wao watakaa mule. Sawa sawa. Na kuhusu masuala ya chakula, sijui huduma nyingine ndogo ndogo, basi tutajua tunafanya nini. Sawa dada?
Sawa. Karibuni. Asante.
Nifuateni.
Tobo ilo ilo dada tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo la moyo tobo, tobo la moyo tobo, tobo ilo ilo dada tobo, Tobo ilo ilo dada tobo, tobo la moyo tobo, tobo la moyo tobo, maumivu ya moyo tobo.
Nisha jamba sasa na kunyaa, kama kujamba unisha jamba sasa na kunyaa. Naweza nikanya maskani kwako, naweza nikanya na ile mambo ya kujamba. Kuna kujamba ya pu, kuna kujamba ya afu kuna kujamba ile ya swi swi swi. Nikija kwenu mimi hapa nakunya, kifika kwa wauni wako mimi nakunya. Kuna kunya kwa design nyingine, alafu kuna kujamba na shijamba, kuna kujamba aina ile ya kujamba kuna kujamba ile ya swi na kuna kujamba ile ya pwa.
Ndio hivyo ndugu yangu, yani umekamilika, yani kuna baadhi tu ya part natakiwa uongeze, maana hakuna aliyekamilika. Unaambiwa hata wasanii wetu ambao wapo kwenye tano bora, yani wasanii tano bora Tanzania, huwezi ukamkuta amekamilika kila sekta. Kwa ndo hivyo, lakini ingekuwa vizuri zaidi, kwa mfano labda unaimbia mapenzi fulani hivi, unamsifia mchumba, kwa maana ungepita kama hivi ninavyopita mimi. Yeah. Hiyo figa namba 8 mama imenyoka, mabraza meno kitaani utendo natoka sana bidi kufungia napotoka, ili kiacha bango wazi litangia bonge la nyoka. Lafu sasa pato tosha, kila unapotaka kwenda nyuma nipo nipo, mwanamke apigwe ngumi kwetu ione mwiko mwiko, nikisikia njaa unipikia yo madiko diko.
Unajua nini? Mimi msanii kitambo, afu mimi na imani ya kwamba hichi kipaji kimeshushwa kwangu. Si unajua zile. Mimi sio hip hop tu, yani mimi hata kubana bana pua kama nani kina hawa kina Diamond kina Justin Bieber, mimi ndo mambo yangu. Alafu nikwambie kitu kingine, yani mimi na producer yangu huyo mara nyingi huwaga ananipigia Kiswahili Kiswahili, ni sijui anatamani kipaji changu kingekuwa cha kwake mwanangu.
Wewe usiwaze, yani kuhusu producer, maproducer ni wengi, japo kiukweli unaweza kukuta kweli wanazingua labda kulingana na hali yako, wanahofia kukusupport mtu na kipaji. Mimi nitakupeleka kwa producer wangu tukaonyeshe talent ndugu yangu, wala usijali.
Silali ukinibusu mwenzako unachanganyikiwa, leo silali. Kanyaga kanyaga wenye pigo za kinafiki kanyaga. Ya kwangu ilikopo sema ndo alikopo ameniibia tu, sijui wachawi wachawi kanyaga, sijui na ukisaka sasa kunileta kwenye taarabu mimi, yani mimi hakuna mziki ambao siwezi. Sijui umenielewa?
Ndio.
Sasa tufanye mpango tupige collab hata kidogo Tanzania tujue si ni hatari, si unajua zile.
Swazi, mimi nimekuelewa sana lakini
Nakopo namna gani vipi, yani si unajua zile mawe.
usijali, pia mimi ni mtu wa connection sana. Kwa hiyo mwanangu umefika kwa
Alafu nini? Oi baby, baby wait. Oa baadaye.
Tobo ilo ilo dada tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo la moyo tobo, tobo la moyo tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo la moyo tobo, tobo la moyo tobo, maumivu ya moyo tobo, tobo ilo kwenye moyo, maumivu ya moyo tobo, tobo ilo we dada tobo, mapenzi
Vipi mdogo wangu? Naona sielewi. Upo kimya, tatizo nini?
Kaka, nimepoa kivipi? Mbona mimi niko poa tu.
Wewe huoni kama chakula kimeisha humu ndani? Sio mchele wala unga. Na tunafanyaje kuhusu habari ya chakula?
Kaka, mwenyewe siko sawa kabisa. Nasubiri tu mwisho wa mwezi nitoe pesa zangu za Facebook na TikTok. Wewe mwenyewe unaelewa mazingira the way yalivyo.
Sikia ndugu yangu nikwambie. Punguza kuingia live kila siku TikTok. Watakuchoka sana. Unatakiwa muda mwingine wapuzie yani ili wakumisi. Umenielewa?
Kaka, hebu tuachane na hayo kwanza. Hivi yule rafiki yako je yuko wapi? Maana nakumbuka mara mwisho alikuja kuchukua mzigo na kuleta mazingira yetu ya pesa. Kwani usimkumbushe tuletee hata pesa kidogo?
Ah, ni kweli. Umenikumbusha kitu. Nilikuwa nishasahau kabisa. Wacha nilifuatilie hili. Sawa.
Sawa.
Tobo ilo ilo dada tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo la moyo tobo, tobo la moyo ilo dada tobo, Tobo ilo ilo dada tobo, tobo la moyo tobo, tobo la moyo.